Huyu dada ambaye unamuona jina lake anaitwa Stella. Yeye ni single mother, lakini Stella ni binti mmoja mzuri kweli. Sasa kuna huyu mwamba ni tajiri, jina lake anaitwa Ali. Huyu mwamba anajikuta anampenda kweli huyu binti Stella single mother. Sasa mwamba anataka kumpima kweli. Je, huyu single mother anampenda umshikaji Ali? Basi mwamba tajiri Ali akaa anaonga watu mipesa, unaambiwa anawatuma ili waende kumtongoza udada Stella, waende kumshawishi dada Stella. Hii yote mwamba tajiri Ali amewatuma washikaji ili waende kumtongoza mpenzi wake Stella single mother. Je, Stella ataweza kuvumilia kuwa na huyu mshikaji Ali? Basi single mother Stella akaa anajikuta anapitia majaribu kama yote unaambiwa. Kumbe ni mshikaji tajiri Hari ndiye ambaye anamtuma udada ni mdogo wake na Hari, jina lake anaitwa Uruchi. Basi anamfanyia vituko kama vyote huyu single mother, lakini pia anatuma huyu mshikaji jina lake anaitwa Frenki. Wote wanamfanyia visa kama vyote udada single mother Stella. Sasa kumbe yeyote tajiri mshikaji Hari anapima upendo wa mpenzi wake. Je, ataweza kuvumilia na asimsaliti kabisa huyu mshikaji tajiri Hari? Sasa mimi najua na hamu ya kuutazama mchezo mzima. Cha kwanza minyisa button ya subscribe, halafu karibu kuutazama mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu.
Ngoma inaanza pana huyu mshikaji ambao unamuona jina lake anaitwa Hari. Huyu mshikaji ni bonge moja la tajiri, yuko na huyu binti. Huyu binti jina lake anaitwa Stella, yeye ni mama wa mtoto mmoja. Basi mshikaji tajiri Hari akaa anamwambia binti, binti, yani mimi nakupenda kweli, nahitaji kuanzisha familia na wewe. Yani eti kwa sababu una mtoto, hicho kitu mimi hakinipi mashaka kabisa. Mimi ninachojua nakupenda kweli kweli, ninachotaka tu ni kuanzisha familia na wewe kama utakuwa upo tayari. Basi binti Stella akaa anashangaa tu, tajiri Hari kweli? Lakini tajiri Hari akaa anasema kweli, mimi nakupenda, mimi nakukubali kinoma. Cha msingi wewe kuwa na mimi tu, afu kila kitu kitakuwa buruda. Basi kweli udada Stella akaa anakubali kuwa na mshikaji tajiri Hari, buruda fulani hivi ni mingi tu. Sasa ikawa ni baada ya miezi kadhaa baadaye, tajiri Ali sasa hivi anaishi pamoja na huyu binti. Sasa binti Stella leo anakuja kurejea hapa mjengoni, ana hasira kwelikweli, anaita Uruchi, Uruchi uko wapi? Sasa hapa ndani mjengoni, kumbe pia huyu binti Stella anaishi na huyu mdogo wake wa tajiri. Huyu binti jina lake anaitwa Uruchi. Stella kana ingia hapa ndani, analalamika kwelikweli, anampigia kelele Uruchi, Uruchi, shida ni nini? Umemwambia dereva asije kunibeba kule supermarket mpaka nimerejea nyumbani kwa mguu. Shida nini Uruchi? Unapenda kuona nateseka eh? Uruchi, kwa nini uko hivyo? Yaani nimetoka supermarket mpaka hapa nyumbani kwa mguu. Umempigia simu dereva asije kunibeba eti. Yaani lengo niteseke tu hata bila sababu. Shida nini Uruchi? Lakini ka Uruchi kana dharau kwelikweli, kenyesi mdogo wake na tajiri. Kwa hiyo kanaona maisha kameshayapatia, yani kanavimba tu unaambiwa. Da, maskini ya Mungu. Dada watu single mother Stella akanasema nitamwambia kaka yako akirudi. Kweli bana, single mother Stella amekaa pa sebreni anaumia kweli kweli. Mara ghafla mpenzi wake tajiri hali akawa anarudi. Basi kweli bana, Stella ile akana lalamika tu kwamba mme wangu, yani huwezi kuamini mdogo wako amepigia simu dereva kwamba asije kunibeba kule supermarket. Mdogo wako Uruchi hapa ndani ananipeleka kweli kweli. Sasa tajiri Hari yeye amerejea na rafiki yake mkubwa kweli kweli hapa ndani anaitwa Frenki. Frenki akawa anashuhudia kila kitu jinsi ambavyo udada Stella analalamika kweli kweli. Basi tajiri Hari akawa anamuita Stella chumbani, anakuja kumwambia Stella, kwa nini eti unalalamika mbele ya rafiki yangu kwamba mdogo wangu alikuwa anakutendea vibaya kweli kweli, umeshindwa kuniita chumbani na kuniambia eti Stella, shida ni gani Stella? Ulichokifanya sio vizuri. Lakini dada Stella single mother yeye ni mpole tu, akawa anasema ndio hivyo, mimi nilikuwa najaribu tu kukuelekeza mume wangu Hari. Kweli bana, Hari akawa anaondoka. Huku upande wa pili sasa ni kwa mamake na single mother Stella, na hapa ndipo Stella alipomwacha mtoto wake, na mtoto wake na Stella analelewa na bibi. Basi bibi tayari kabisa akawa anamwamsha mtoto na kumpeleka shule ile. Huku upande wa pili ni kwa tajiri Hari. Basi tajiri akawa anakuja kwa mdogo wake Uruchi, anamkanya kweli kweli. Uruchi, mimi hapa ndani sijakuoa wewe. Uruchi, wewe ni mdogo wangu tu. Sasa habari za kumpelekesha binti yako Stella, yani sitaki kabisa kuzisikia. Sawa eh? Kumpelekesha pelekesha Stella, yani iwe mwisho kabisa. Sawa Uruchi eh? Mimi ndiye ambaye nampenda Stella. Sasa nisikie unamtesa tena, utaona cha moto. Tajiri akawa anamkanya kweli kweli mdogo wake Uruchi. Na huku ni upande wa pili kwa Stella, basi akiwa anapita zake hapa mtaani, akawa anakuja mshikaji anaitwa Frenki. Huyu mshikaji Ni rafiki yake mkubwa kwelikweli na mume wake na ukaji Hari tajiri. Mwamba Frenki anamuona Stella yupo kwa mguu, akanamwambia Stella, shemeji, ingia kwenye gari nikupeleke mpaka nyumbani. Lakini kumbe Frenki huyu kijana akili zake anazijua mwenyewe. Baada ya Stella kuingia kwenye gari, Frenki akawa anamtizama ili anamwangalia, anamuona huyu shemeji nipite naye nini au namna gani vipi, ili akaanza kumsifia, unajua wewe shemeji, wewe unastahili kitu kizuri kweli kweli, yani wewe unastahili kutembea kwa mguu kama hivi wala kurequest. Wewe kuwa na mimi shemeji, nitakuwa nakupakia kwenye gari kama hivi, afu kila kitu kinakuwa unyama. Dada Stella kana shangaa tu, Frenki wewe si rafiki yangu na mume wangu, shida ni nini Frenki? Stella kana toka kwenye gari, anaona hapana, wewe sio mwana, yani wewe sio familia kabisa ujue. Stella kana kasirika huku anaondoka, unaambiwa. Basi akana kuja kumwambia mama, mama, yani wewe sikuamini kuna rafiki yake mkubwa kwelikweli na mume wangu, jina lake anaitwa Frenki, eti anakuja kujitia ananisaidia na anakuja kunipa lift kwenye gari. Alafu pia pale nyumbani ambako naishi kuna mdogo wake na tajiri, jina lake anaitwa Uluchi. Huyu binti ananipelekesha kwelikweli, yani sijui shida ni nini mama, kwenye ndoa yangu napitia majaribu kama yote. Sasa huko ni upande wa pili kwa mshikaji Frenki. Frenki akanazungumza na tajiri Ali kwamba umemwoa yule dada ambaye ni single mother na ana mtoto mmoja. Mara nyingi hao wasichana huwa wanakuwa sio waaminifu kabisa. Sasa tajiri Ali, wewe nitume mimi nijifanye kama anamtongoza na mgea mipesa na mjali kwelikweli, ili nione je hata kusaliti leo na mimi, manake masingomaza wanakuwaga hawajatulia kabisa. Masingomaza tabia zao wenyewe waga wanawamiss kwelikweli watu ambao wamezaa nao. Yani tajiri Hari, mimi nikwambie kitu kimoja, ukitaka kumuoa singomaza hakikisha mume wake unamjua na alikufa na kaburi lake unalijua kabisa lilipo, na uhakikishe kwamba aliyezikwa kwenye hilo kaburi ndio baba yake na huyo mtoto wa singomaza. La sivyo huyo singomaza itakuwa anachepuka tu, anakutana na huyo mwamba, wanachakatana buzuzu kama kawaida. Sasa we nipe pesa mimi alafu nitume nijifanye kama namshawishi huyu singomaza na mjali, we tuone hata kusaliti tu tajiri, mimi nakwambia. Sasa huku ni nyumbani kwa binti Stella, mdogo wake na tajiri Uruchi, yeye anamfanyia vituko kwelikweli udada Stella. Stella akiwa zake ndani, Uruchi anakuja anamsikiliza tu hapa chumbani. Yani binti Stella anapitia majaribu kama yote, lakini Stella yeye kanyoka tu. Basi anakuja hapa kazini kwa mume wake Hari, ile anamjali na anamzingatia kwelikweli. Hari anasema basi tutaonana baadaye nyumbani. Mshikaji Frank anatazama, anasema kama nilivyokuambia Hari, yani huyu wewe nionge pesa mimi ni mshawishi, nakwambia tu hatakusaliti tajiri, wewe si hawajui masingomaza. Lakini binti Stella yeye kaja zake hapa nyumbani katulia, anashangaa hapa ndani mlango unagongwa, kuna umwamba anaingia hapa ndani, kumbe umwamba ni mpenzi wake na binti Uruchi. Basi kweli bana, akana muulizia Uruchi. Stella yeye ananoma, akana muita Uruchi, Uruchi mpenzi wako anakuita. Kweli binti Uruchi mdogo wake na tajiri akana kutana na mpenzi wake, unaambiwa. Baadaye tajiri Hari akana rudi mjengoni. Basi kama kawaida Stella anampenda kweli mume wake Hari, yani licha ya kwamba ni singomaza, lakini Stella ni binti ambaye kanyoka, basi anampenda kweli mume wake ile anamjali tu. Anamuuliza mume wake kazini leo siku ilikuwaje, lakini mara ghafla kabinti ka Uruchi kakaka anakuja. Ni kama Uruchi anamuonea wivu kwelikweli Stella, jinsi ambavyo Stella anapendwa kwelikweli na Hari kakake na binti Uruchi. Basi Uruchi akana muita kaka, anasema kaka, kuna jambo nataka kuambia, afu ni jambo la muhimu kwelikweli, achana kwanza na huyu binti Stella. Stella kana shangaa tu, huyu Uruchi vipi, kwani ananifanyia hivi? Yaani mimi nisienjoy na mume wangu eti? Da, binti Stella inamuumiza kweli. Na huko upande wa pili kwa mtoto wa Stella, huwezi kuamini yupo na bibi. Bibi anaendelea kumfundisha tu mjukuu wake, maisha mengine yanaendelea. Sasa binti Uruchi anatoka na mshikaji Frenki, wanapanga kwamba unajua Frenki sasa hivi kaka ameshatupa pesa za kutosha, yaani tumfanyie visa ule dada Stella mpaka Stella atapitia majaribu kama yote, ili je kaka aone Stella itakuwa anampenda kweli kaka yangu Hari. Sawa Frenki, yani unaambiwa Frenki pamoja na huyu binti Uruchi wakawa wanapanga matukio yao kama kawaida, jinsi ambavyo watakuwa wanamtendea vibaya Stella. Kweli bana, wakawa wanamaliza kupanga na wanakubaliana, wanasema Stella ataona sasa. Siku ambayo inafuata Stella anakuja kumtembelea mume wake Hari kazini, anakuja kukutana na huyu mshikaji Frenki, unaambiwa. Sasa huyu mshikaji Frenki akaanza kuleta vituko kwa shemeji, anakuja kumwambia shemeji, achana kuwa na Hari, Hari hata kujali, mimi nakwambia wewe kuwa na mimi, mimi nitakupa mipesa, mimi nitakujali. Ili anamletea mazoea ya ajabu ajabu kweli hapa ofisini. Lakini binti Stella kana goma, mimi sitaki bana, wewe ni rafiki yake na mume wangu, unawezaje kunifanyia hivi? Stella akana kuja kurejea zake nyumbani. Hapa nyumbani karejea, huwezi kuamini mdogo wake na mume wake ubinti Uruchi. Uruchi hapa ndani kaweka msauti kama wote, yani kama vile klabu. Alafu anapiga makelele kweli sebreni, unaambiwa. Stella kana kuja anamwambia Uruchi, embu punguza sauti, lakini Uruchi hataki kusikia, akiwa na urafiki yake Uruchi ana masifa kweli kweli, unaambiwa. Stella kaondoka, Uruchi anaongeza sauti, yani hapa ndani mikelele inakuwa kama yote. Da, binti Stella akiwa hapa chumbani anaumia kweli, lakini Stella yeye akawa mtulivu tu mpaka urafiki yake na Uruchi. Basi akana mkanya Uruchi, Uruchi unawezaje kumfanyia vile wifi yako, embu acha bana. Lakini Uruchi akawa anajali. Basi upande wa pili ni kwa mshikaji Frenki. Leo Frenki akiwa na gari, basi akawa anapita huku kwa mama yake na Stella, anakuja kujitia, mama, embu nikupe lifti, manake huko na huu mtoto hapo, alafu unatembea kwa mguu. Lakini mama akawa anakataa. Kumbe mshikaji Frenki Baada ya kumshindwa binti Stella, sasa hivi amehamia kwa mama yake na Stella. Yaani anakuja kujitia anamjali mama yake na Stella na anamjali mtoto wake na binti Stella, ili tu mshikaji Frank hakikisha kwamba anampata Stella. Na kwa upande wa pili nyumbani kwa Stella, basi mume wake Hari akawa narudi. Stella akanamwambia mume wake, yaani mdogo wako Luchi hapa ndani ananifanyia vituko kweli kweli, dharau kama zote, anaweka masauti makubwa, namwambia apunguze, yeye ananifokea tu ananitukana. Lakini mshikaji tajiri Hari akanamwambia usijali, nitamkanya mdogo wangu aachane na hizi tabia. Siku ambayo inafuata tajiri Hari akana kuja kazini, Franki anaendelea kumshawishi Hari. Hari, mimi nakwambia hawa masingoma sawa wanakuwaga wahuni, we ngoja nitamshawishi Stella na atatoka na mimi na ndio utaamini kumbe masingoma wanakuwaga hawana misimamo, we tulia kwanza. Lakini tajiri Hari ile akaa anawaza tu, manake kama haamini yeye mbona anamwona dada Stella kanyoka tu hana mambo mengi eti. Lakini Franki akaa anasema ngoja, sasa hivi Stella sanajitia na goma goma, ngoja niende kujitia na mjali mtoto wake pamoja na mamake. Yani hapo Stella anakuambia achomoke, nitampata tu kweli bana. Siku ambayo inafuata Franki kafunga safari, anamwona mtoto wake na Stella anakuja kujitia na ongea ongea naye, anambembeleza kinoma. Sasa bibi yake na huyu mtoto akana shangaa, we baba ni nani na unamwongelesha huyu mtoto kama nani? Hebu ondoka hapo, unakuja tu kuongea na mtoto hata bila taarifa, wakati mimi sikujui. Na kuna ile siku ulikuja na gari unajitia tu unambembeleza bembeleza tuingie kwenye gari yako, mimi sikujui, ondoka we baba. Kweli mshikaji Frank akawa anaondoka bana, maanake mama yake na Stella hataki kabisa ujinga. Sasa huku ni upande wa pili kwa binti Stella. Stella anapitia majanga kama yote hapa ndani, yaani binti Uruchi hapa jikoni anakula chakula, vyombo haoshi, hafanyi usafi wala chochote. Da, binti Stella anamfokea kwelikweli Uruchi, lakini Uruchi anajali basi, anamdharau kwelikweli Stella. Siku ambayo inafuata Stella yeye hataki mambo mengi kabisa, basi akawa anafunga safari anakuja kumtembelea mama pamoja na kuja kumsalimia mtoto wake na Stella. Basi Stella anafurahia kwelikweli na mtoto wake, lakini Stella akanapewa hizi taarifa na mama. Mama anakuja kumwambia Stella kuna mwanaume mmoja hivi anatufuatilia kwelikweli, mimi pamoja na mtoto, anajitia anataka kutupa lifti, sometime anaongea na huyu mtoto, mimi hata simjui kabisa. Na binti Stella naye pia kana mwambia mama, mama mimi nimeolewa na tajiri Hari, lakini Hari ni mtu poa tu, ila shida ni mdogo wake na Hari pamoja na mshikaji mmoja hivi rafiki yake na Hari anajiita Frenki. Yani wananifanyia vituko kwelikweli mpaka siwaelewi. Yani mama, nakuomba eti ukipata muda ongea na mume wangu Hari, mdogo wake Oluchi anachonifanyia pale mjengoni sijapenda kabisa. Mama yake na Stella akawa anasema hamna shida. Basi binti Stella anakuja kurejea zake nyumbani, ili anaangalia simu, anashangaa katumia mimeseji kama yote na Frenki, na kati Frenki ni rafiki yake mkubwa kulikoli na mmewe. Stella akawa anashangaa tu da. Basi baadaye mume wake Hari akawa anakuja, Stella akawa anapiga tu story na mume wake Hari. Huku upande wa pili ni kwa mshikaji Frenki pamoja na Oluchi wanapanga tu kwamba tutahakikisha ubinti Stella yani anaachana tu na Hari. Hapa kilichobaki ni kuendelea kuongeza visa pamoja na vitimbwi kuhakikisha kwamba huyu singomasa akai kabisa kwenye hii ndoa. Sisi ndio sisi, ngoja kwanza. Upande wa pili mamake na Stella akawa anamuita Hari anamkanya. Hari, nimesikia kwamba mdogo wake anaitwa Oluchi pale nyumbani ananitesia kweli binti yangu Stella. Hari, kama umemshindwa binti yangu ni bora tu mrejeshe hapa nyumbani niendelee kuishi naye. Basi mshikaji Hari akawa anasema hamna shida mama mkwe, mimi nitaenda kushughulikia hili. Basi unaambia binti Stella yeye kanyoka kinoma, anaendelea kumjali mtoto wake. Yaani ni singomasa ambaye kanyoka mbaya mbovu, unaambiwa hataki kabisa mambo mengi Stella wa watu. Sasa Stella akiwa na mtoto wake anakuja kumleta hapa nyumbani kwa mamake na Stella, wakawa wanashangaa huyu mshikaji Frenki anakuja tena mpaka hapa nyumbani, unaambiwa anamfuatilia kinoma Stella, lakini Stella yake anamkataa kabisa mshikaji Frenki, yani anamfukuza kabisa. Na baadaye Stella akawa anakuja kumwambia mama, mama, huyu ndio mshikaji ambaye ananisumbua kweli kweli pamoja na mdogo wake na tajiri Uruchi. Na mama ndio akawa anasema huyu ndio mtu ambaye alikuwa anakuja hapa ndani anakuja kujitia na njia mimi pamoja na mtoto, anazungumza tu na mtoto, anahitaji kutupa lift kwenye gari, ndio huyu baba. Basi Stella akawa anasema yani huyu baba nashindwa kabisa kumuelewa mambo yake, anajitia na njalijali hata na mimi ananiapproach wakati anajua kabisa mimi ni mke wa rafiki yake. Siku ambayo inafuata kama kawaida, mshikaji Frank akome, unaambiwa akawa anamfuata Stella hapa ofisini, anaanza kumshawishi kwamba Stella, mimi nakwambia Hari huyu tajiri hawezi kuendelea kudumu na wewe. Tajiri Hari yuko na wewe tu kwa sababu ana pesa. Wewe kuwa na mimi, mimi nitakujali zaidi ya tajiri, mimi nitakuwa nakutunza kwelikweli Stella. Yani Frank ni mshikaji ambaye anamshawishi kwelikweli Stella mpaka Stella aingie kwenye laini, lakini Stella yeye ni mtulivu tu, hataki mambo mengi kabisa. Baadaye Stella kana funga safari mpaka kwa mume wake mshikaji Hari, anakuja kumuuliza, hivi Hari unanipenda kweli? Sasa kama unakumbuka, hapa ndipo filamu ambapo ilianzia. Lakini mshikaji Hari akanamwambia dada Stella, dada, mimi nakupenda na ninachohitaji ni kuanzisha familia na wewe. Kwa hiyo mimi nakupenda kwelikweli Stella, haijalishi kwamba una mtoto au vyovyote vile ulivyo Stella, mimi nakupenda kwelikweli. Stella akanauliza kweli? Lakini mshikaji Hari akanamwambia kweli. Sasa kama unakumbuka filamu yetu ndio ilianzia hapa. Ina maana dada Stella kwa vitu ambavyo alikuwa anapitia mpaka akanamuuliza tajiri, Unanipenda kweli? Lakini mshikaji tajiri akawa anasema mimi nakukupenda, mimi nakukubali, kwa hiyo usiwaze na hata usipagawe bibi Stella. Siku ambayo inafuata tajiri Hari basi akawa anakuja hapa ofisini anapiga kweli kweli story na mshikaji wake Frenki. Tajiri Hari anasema unaona hii pete sasa hivi naenda kumvisha Stella. Stella nimeshamwambia ukweli, mimi nampenda. Lakini mshikaji wake Frenki akawa anamwambia mimi nakwambia huyu single mother atachepuka tu, atakuchiti. Wewe tulia, ni swala la muda tu, hata wewe utachitiwa tu, hata wewe ambao unaangalia recap wewe tulia, hata wewe pia utaibiwa huyo mpenzi wako, ni swala la muda tu. Kwa hiyo kaka kutulia. Basi mshikaji Frenki unaambiwa akana kamata simu anatuma meseji kama yote kwa huyu dada Stella. Yaani Frenki yeye anafanya kazi ya kuhakikisha kwamba huyu dada Stella hawi kabisa na huyu tajiri Hari. Yaani mwamba Frenki yeye alitumwa mara moja tu kuhakikisha kwamba anamshawishi binti Stella akigoma basi. Lakini kumbe mwamba Frenki yeye kashamtamani kweli huyu shemeji yake Stella. Sasa anasema yani nahakikisha kwamba huyu Stella nitampata na nitamla hata kama shemeji yangu. Yani Stella nitampata na nitamchakata mbususu kama kawaida. Ngoja siku zikaendelea kusonga mbele, kabinti Kauluchi kama kawaida kanamletea vituko kwelikweli Stella, lakini Stella yeye ni mtulivu tu, hataki mambo mengi. Stella basi akana mkaribisha mshikaji Frenki chakula hapa sebreni pamoja na mume wake Ali, lakini mshikaji Frenki kashajipangilia kabisa sasa hivi kwamba udada shemeji yangu Stella lazima nimpate na lazima nimchakate mbususu. Ngoje kwanza. Leo binti Stella hana hili wala lile, amekuja kumtembelea mtoto wake hapa ndani kwa mamake. Basi Stella alivyokuja kumsalimia mtoto wake anashangaa mshikaji Frenki kafunga safari, amekuja kumtembelea Stella hapa nyumbani kwa mamake. Mshikaji Frenki anakuja kumwambia Stella, Stella mimi nakupenda na mimi nakukubali kinoma. Sasa jaribu kuwa na mimi mara moja tu, yani hata nikuonje tu, manake nimesikia wewe ni mtamu kinoma. Yani mshikaji Frenki akili zake anazijua mwenyewe, lakini Stella akawa mkali anamtimua kweli, na mamake na Stella akana kuja anamwambia baba, hata ujiheshimu, hebu toka hapa ndani kwangu, hebu toka kabisa we baba, baba wa ovyo kweli kweli, baba bure wewe, yani kama mibaba ya chama cha rangi ya mboga mboga za majani kutokea nchini Tanzania, haijitambui kabisa, libaba lizima lakini liko useless, no sense. Yani libaba lizima ni subconscious kabisa, mijibaba ya chama cha rangi ya mboga mboga bana, ya ovyo kweli kweli. Na huko upande wa pili basi ni kwa mdogo wake na tajiri huyu binti Uruchi. Tajiri Hari akana mkanya kweli kweli mdogo wake Uruchi. Uruchi, ole wako, niona unampelekesha tena Stella, yani utaona sitaki kusikia unampelekesha Stella wala unamuonea. Sawa Uruchi eh? Basi ka Uruchi kakaka anajitia kanamuelewa kaka. Na huko upande wa pili kwa binti Stella akiwa na mama hapa nyumbani akaa anapigiwa simu kwamba mtoto shule haonekani kabisa, sijui yuko wapi. Da, basi Stella pamoja na mama wakawa wanachanganyikiwa, wanapagawa kweli kweli. Lakini mara ghafla wanakuja hapa sebleni, wanamuona mtoto huyu hapa. Mtoto akawa anaeleza kwamba kuna baba mmoja hivi, yule baba ambaye alikuwa anatusumbua kweli mimi na bibi, amenipakia kwenye gari, amekuja kunibeba shule na akanileta hapa nyumbani. Binti Stella kana kuja kugundua, yani huyu itakuwa ni Frenki. Huyu Frenki ana tabia gani? Mbona hajielewi huyu baba? Da, basi Stella akawa anamkanya mtoto wake kwamba ukimwona yule baba tena, hata akikwambia anahitaji kukupa lift kwenye gari yake, kataa kabisa. Sawa binti yangu eh? Basi binti akawa anasema ndio, nimekuelewa mama. Kweli bana. Binti Stella kana kuja kurejea hapa nyumbani mjengoni kwa mpenzi wake Hari. Basi anamkaribisha mpenzi wake Hari tajiri vizuri tu. Yani Stella yani bado kanyoka na anamjali kwelikweli mpenzi wake hapa mjengoni. Sasa leo majira ya usiku akiwa amelala, Stella kana anaona ngoja, mbona kama kuna kitu kinaendelea hapa sebreni, ngoja nikaangalie kuna nini. Stella anakuja hapa sebreni anaangalia, kumbe ni huyu binti Uruchi. Uruchi ndiye ambaye walikuwa wanashirikiana na Frenki, na leo majira ya usiku wanachati, walikuwa wanapanga mbinu zote kuhakikisha kwamba Uruchi anamtuma mshikaji Frenki ili aende kumsumbua mtoto wa Stella. Stella anaona kila kitu. Uruchi jinsi ambavyo alikuwa anapanga na mshikaji Frenki. Siku ambayo inafuata, mara ghafla binti Stella kana anapigiwa simu, anapewa taarifa moja mbaya kweli kweli. Anakuja kuambiwa mtoto wake na Stella kuna janga limemkuta. Basi da, Stella kana pagawa kinoma, anakuja kumwahi mtoto wake. Kweli mtoto wake na Stella kama kazimia, kuna kitu kimemkuta. Stella kana mkimbiza mtoto wake hospitali. Ile Stella wakiwa na mama wakawa wanawaza kweli kweli, yani hata hawajui wafanyeje kabisa. Da, na mama yake na Stella anamkanya kweli kweli Stella. Stella, huyu mwanaume anakufanyia vituko namna hii mpaka mtoto wako anaingia kwenye majanga na wewe unaendelea kuwa naye tu. Anamtuma huyo Frenki na anafanya vitu vya ajabu namna hiyo, na wewe Stella unavumilia tu. Ngoja mimi nasema hapana. Stella anakuja kurejea kwa mume wake Hari akiwa na mawazo kweli kweli. Kabinti Kauluchi kanamwambia Stella, Stella na bado, yani utaona tutakufanyia vituko mpaka tutakavyoachana na kakangu. Lakini Stella yeye kapoa tu, hataki hata mambo mengi kabisa, dada watu singomasa huyu. Mume wake na Stella hali akawa anarudi anamkuta Stella amekaa kinyonge kinoma. Hari akana kuja kugundua itakuwa ni mdogo wangu Uruchi ndiye ambaye anamfanyia majanga Stella. Basi Hari akana mgombeza kwelikweli mdogo wake Uruchi. Uruchi, unachomfanyia Stella sio kizuri, ole wako nikuone tena wanamfanyia ujinga, yani nakwambia hapa ndani utahama. Na binti Stella basi akana kuja kumsimulia mama kila kitu kwamba wanaofanya hivi ni mdogo wake na tajiri yule binti Uruchi pamoja na Frenki. Lakini mama akana mbembeleza, anamwambia Stella, yani kama wanakutesa hivyo ni bora tu uachane na huyu mwanaume uje kurejea kuishi na mimi mamako hapa mjengoni.
Yani kwa nini uwe kwenye mahusiano halafu uteseke? Kwa nini uwe kwenye mahusiano halafu hauna amani kabisa? Mwanangu, ni bora urejee tu kwa mimi mama yako hapa mjengoni. Mara ghafla wakawa wanashangaa mlango unagongwa, kumbe ni huyu mshikaji Frenki anakuja tena kumsumbua Stella hapa hapa nyumbani kwa mama. Mama akana mkanya mshikaji Frenki, Frenki, sitaki kuona unatia miguu yako hapa mjengoni, yani hapa ndani paone kama kituo cha polisi, kwa hiyo hapa ndani ondoka kabisa. So Frenki, ndio nishakwambia hivyo, na ole wako nione unamsumbua tena mwanangu Stella, yani nitakachokufanya hautasahau kabisa. Nione unamgusa mwanangu Stella, kitakachokukuta hautasahau kabisa, mimi nakwambia. Basi na mama akana mwaga binti Stella, wewe nenda kwa mume wako kaendelee kuburudika tu, najua Frank hatakusumbua tena. Kweli bana, Stella kana kuja kurejea kwa mume wake tajiri yale, wanaburudika wanafurahia kweli kweli. Yani sasa hivi imekuwa pandani burudani kama zote, unyama ni mingi sana unaambiwa, lakini si kwamba inafuata. Stella ni kama hana amani kabisa. Mume wake Hari anamuuliza Stella, chochote kile ambacho kinaendelea wewe niambie tu. Kumbe Stella anawaza kweli, rafiki yake mkubwa na Hari, mshikaji Frenki, anamsumbua kweli kweli Stella. Sasa binti Stella anawaza tu, nimwambie mume wangu nini? Maanake mshikaji Frenki amezidi sasa, vitu ambavyo ananifanyia mshikaji Frenki sio poa, au nimwambie tu mume wangu nini? Lakini dada Stella ila kaa anatulia tu. Sasa huku upande wa pili mshikaji Frenki akawa anapanga pamoja na binti Uluchi kwamba sasa tumfanyie tukio moja baya kwelikweli binti Stella, tutengeneze tukio tuseme ya kwamba binti Stella alikuwa anakutana na baba wa mtoto halafu akawa anamchiti tajiri Hari, tupange ile tukio kweli bana. Mdogo wake na tajiri Uluchi pamoja na mshikaji Frenki wakawa wanapanga ile tukio. Leo tajiri Hari akiwa pakazini, basi akana shangaa na kuja kupewa taarifa na mshikaji Frenki, anakuja kuambiwa tajiri Hari, embu kamata hii document, mimi nilikuwa nakwambia huyu mpenzi wako Stella atakuchiti tu, anachepuka tu. Sasa ona msichana Stella ana mtoto na amemficha, na huwa anakutana kisirisiri na baba ambaye kazaa naye huyu mtoto, picha na ushahidi, kila kitu hichi hapa. Kweli mshikaji tajiri Hari anavyotazama anaangalia hizi picha pamoja na ushahidi, tajiri Hari akawa anashangaa tu, naambiwa. Sasa akawa anakuja kwa binti Stella, tajiri anamgombeza kweli kweli, lakini binti Stella akawa anasema hapana, ukweli ni kwamba mimi nina mtoto, mimi ni single mother ndio, lakini mimi mwanaume ambaye alinipa ujauzito sijawahi kukutana naye kabisa. Yani alivyonipa ujauzito tu akanitelekeza. Kwa hiyo hizo habari ambazo zinadai ya kwamba mimi anakutana na baba wa mtoto ni habari za uongo kabisa. Dada Stella anaomba tu msamaha na kumwelekeza mume wake Hari kwamba hizo habari wamenitungia tu, hata sio ukweli. Lakini mshikaji Hari akawa mkali kweli kweli, anasema hapana, wewe inaonekana kweli wewe unakutana na baba wa mtoto na huwa mnafanya yenu kisiri siri. Basi kweli bana, Stella akaona mambo yasiwe mengi, mimi narejea tu nyumbani kwa mama. Kwa nini niwe kwenye ndoa ambayo sina amani kabisa, nateseka? Yani ndoa gani ipo kama Oktoba 29? Bora narejea tu nyumbani kwa mamangu, amani hakuna, yani kila siku kupelekeshana tu. Kweli bana, binti Stella basi akana kuja kurejea nyumbani kwa mama. Mama anamfariji tu Stella, anamwambia binti yangu, mimi nakujua binti yangu vizuri, sio hata muhuni, na kila kitu ambacho unakifanya huwa unakifanya kwa ubora. Mama anambembeleza kweli binti yake asiwaze kabisa. Sasa huku upande wa pili kwa mshikaji Hari, Stella ameshaondoka kabisa. Hari anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anaburudika na Stella. Hari anakumbuka jinsi ambavyo Stella alikuwa ni mtu poa kwelikweli kwa Hari. Hari anamisi kwelikweli Stella, unaambiwa. Yani tajiri Hari hayuko sawa kabisa. Basi tajiri akana kuja kuzungumza na mdogo wake Uluchi kwamba unajua Stella kaondoka hapa ndani, lakini mimi sina amani kabisa. Yani namisi kwelikweli Stella. Sasa binti Uluchi akana mwambia kaka, kaka kweli mimi na Frank tulikuwa tunakosea, tulikuwa tunamfanyia matukio mabaya Stella. Manake kaka Hari tangu Stella kaondoka hapa mjengoni, kaka hana amani kabisa, kaka hafurahii kabisa. Basi ile mdogo mtu Uluchi akawa anaomba tu msamaha kwa kaka kwamba kaka, tuende tukamwombe msamaha Stella. Mimi Uluchi pamoja na Frenki ndiye ambaye tumefanya matukio mabaya kuhakikisha kwamba Stella anaachana na wewe, kwa hiyo tunaomba kweli msamaha kaka. Kweli bana, siku ambayo inafuata tajiri Hari akawa anafunga safari akiwa na huyu mdogo wake Uluchi. Basi wanakuja hapa ndani kwa Stella, wanamuomba msamaha kwelikweli Stella, unaambiwa. Tajiri akawa anasema kweli mimi nilimtuma mdogo wangu pamoja na Frenki wajaribu tu kukushawishi kama utakubali bibie Stella, lakini wakawa wanashindwa kabisa, na wao wakaanza kufanya matukio yao mengine ya uongo. Ila ukweli kipindi ambacho bibie Stella umeondoka kwangu, Stella mimi nakupenda kwelikweli na kumisi, yani naona maisha yangu pale mjengoni tajiri yamekuwa ni magumu kwelikweli. Kwa hiyo anaomba msamee mdogo wangu Uluchi, na anakuomba pia Stella turejeane mimi na wewe, mimi nakupenda kwelikweli Stella, yani maisha yangu bila wewe ni magumu kama nini. Basi mwamba tajiri Hari akaa anakamata pete anakuja kumvisha Stella. Mwamba anasema anampenda kwelikweli Stella, na sasa hivi yani hawatagombana tena, itakuwa ni ndoa ya amani amani kabisa. Singomaza Stella ameshavishwa pete, majaribu yote ambayo akapitia kayashinda binti Stella, na mwisho siku yuko na huyu tajiri, wanaburudika tu, wanafurahia, wameshavishana pete leo. Filamu imekufundisha nini? Dondosha komenti yako hapo chini.
Basi ile mara pap Maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega